Mimba mara ya kwanza ilikuwa ni ya
Subiri kwanza, subiri. Mimba ilikuwa ya nani?
mimba ya mara ya kwanza ilikuwa ni ya mkaka fulani mchunga ng'ombe.
Kwa hiyo unataka kuniambia Esther mpaka anatembea na wachunga ng'ombe?
He, hachagui wanaume.
Esther akatoa mimba ngapi?
Mi najua mbili.
Na unaifahamu mbili. Ya pili ilikuwa ya nani?
Ilikuwa ya muuza mkaa.
Ilikuwa ya muuza mkaa. Na kuna muuza mkaa sasa ambaye inasemekana kwamba Esther alienda huko. Wewe unamfahamu huyu?
Ndio huyo ambaye alikuwa na mimba yake, ila alisema tufiche siri kwa sababu anampenda sana yule muuza mkaa kuliko wanaume wote anaotoka nao.
Kwa nini anampenda?
Kweli wote. Mwalimu Jimmy alikuwa ni mwalimu alikuwa anamfuatilia tu Esther, alikuwa anamtaka pia kimapenzi, lakini alikuwa hajaifanya naye chochote kwa sababu Esther alikuwa hanifichi kitu chochote, vitu vyake vyote nilikuwa anavijua sawa. Kwa hiyo yule mwalimu alimzushia tu.
Sikosea acheni wenu mwa banyu toka.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata new update ambazo tutakuwa tunakujia pindi pale tutakapokuwa tunaziweka. Mbele yako ni rafiki wa Esther. Dada, mambo vipi?
Poa,
Kwa majina unaitwa nani?
naitwa Chloe.
Okay. Chloe ni mwanafunzi wa shule ambayo anasoma Esther.
Ndio.
Okay. Esther nafikiri utakuwa unamfahamu vizuri sana.
Yeah, ni best yangu.
Ni best yako. Mnasoma wote pamoja.
Yeah.
Okay. Sasa kuna sitofahamu ambayo inaendelea mtandaoni. Esther alitoroka shuleni. Alitoroka shuleni, bila shaka unaweza ukawa unafahamu.
Najua.
Na wakati anatoroka, wewe kama rafiki yake nafikiri utakuwa unafahamu kwamba alikwambia anaelekea wapi.
Hakuniweka wazi.
Hakukuweka wazi. Ni muda gani ambao uligundua wewe kwamba rafiki yako hayupo?
Kwa sababu ni rafiki yangu, siku moja tu nilijua kwamba hayupo.
Okay. Esther labda ni mwanafunzi wa aina gani hasa akiwa shuleni?
Ana mambo mengi sana, hazingatii kusoma, anaanza tu wanaume. Yaani ana mambo mengi mengi.
Unapozungumzia na mambo mengi mengi, yani kiaje?
Ni anaanza tu wanaume, niseme kiufupi, kwa sababu mimi mwanamke nikiona tu, kwa mfano yupo shuleni afu anaanza kufikiria mambo ya nje, namuona ni ana mambo mengi.
Na vipi kuhusu performance labda ya darasani, tuseme performance yani ya masomo, Esther anafanya vizuri au la?
Kawaida tu.
Kawaida. Sasa Esther pamoja na kutoroka, lakini alipokamatwa alisema kwamba ameelezea kwamba Mwalimu Jimmy alimbaka. Wewe kama rafiki yake, kuna ukweli wote?
Hamna,
Okay. Na labda pamoja na kwamba alimzushia, unafikiri ni kwa nini Esther hakuchagua mwalimu mwingine na akaamua kumzushia Mwalimu Jimmy?
kwa sababu yeye mwalimu Jimmy ni mpole, alafu ni mwalimu ambaye alikuwa anamfuatilia kwa muda mrefu. Kwa hiyo aliamini akisema vile watu wataamini kweli mwalimu Jimmy ndio alompa mimba.
Na mbali na Mwalimu Jimmy kufanya hivyo, kwamba kuwaaminisha watazamaji kwamba Mwalimu Jimmy alifanya hivyo, lakini wewe nafikiri wewe kama rafiki yako kuna vitu vingi ambavyo unafahamu. Unafahamu nini labda kuhusu Esther? Yaani vitu gani ambavyo unavifahamu kuhusu Esther?
Ni hivyo vitu ambavyo nimekuelezea juu ya wanaume kuhusu hiyo mimba. Kwanza naelewa basi.
Penda sana. Sasa wewe kwa sababu wewe ni mwanamke, unafikiri ni vitu gani ambavyo Esther alikuwa anafanyiwa na muuza mkaa? Kwa sababu wewe mimi najua wewe ni rafiki yako. Si unajua tena masuala ya urafiki, leo bwana muuza mkaa kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi, mkiwa mkishatoka prepo pale. Umeona ni vitu gani labda alikuwa anamfanyia ambavyo vilimshawishi mpaka Esther akawa anampenda sana muuza mkaa?
Mi nafikiri tu kitu ambacho kilikuwa kinamvuta Esther kwa muuza mkaa ni kwamba muuza mkaa tu alikuwa anampa hela na sio kitu kingine. Pesa ndo zimemchanganya Esther mpaka kadata kwa muuza mkaa.
Kwa hiyo kumbe alidata kwa sababu ya muuza mkaa inaonekana alikuwa anampa hela sana, si ndio? Okay. Na vipi kuhusu kuzushiwa sasa? Huyu mwalimu Jimmy mpaka sasa hivi yuko wapi na anajisikiaje anaposikia mwanafunzi wake ambaye anamuongoza anasema kwamba amempa mimba, anajisikiaje?
Bana naye akome. Kwa sababu gani? Wewe unamtongozaje mwanafunzi? Mimi hata siwezi kumtetea akome, lakini Esther ndio amefanya vibaya, ila akome, aache kufuatilia wanafunzi. Hata akiniona popote namwambia tena, Mwalimu Jimmy ukome, uache kutufuatilia wanafunzi, ndio maana unazushiwa.
Mwalimu Jimmy labda wewe alishawahi kukutaka labda?
Uhakika anakosaje kunitaka? Kwani mimi sivutii?
Ulimkubalia?
Uwi, sijawahi, sijaifikiria. Kwanza mimi hapa ni bikra.
Kwani huyu mwalimu Jimmy ana kasoro gani?
Hana kasoro yoyote, sema tu ile we mwalimu ananipaka kweli, hata akiingia darasani mimi siwezi kumsikiliza, siwezi kusoma kwa raha.
Na Esther labda mpaka sasa hivi Esther amesharudi shuleni au bado yupo nyumbani?
Bado inaonekana yupo kwa muuza mkaa.
Bado yupo kwa muuza mkaa.
Bado anatafutwa.
Bado anatafutwa. Okay. Labda sasa pamoja na yote, labda vijana kama vijana sasa unawashauri nini? Je, unafikiri ni halali kweli kwa Esther kutoka kwenye media na kuzungumza vile alivyozungumza?
Kwa kweli hata sijui maamuzi yao itakuwa ni nini.
Na wazazi wake pia wametoka kwenye media kwa sababu Esther tayari alishapatikana, lakini Esther walimkuta kwa huyo muuza mkaa, lakini muuza mkaa mpaka sasa hivi ameshakimbia, haijulikani alipo, na shule imechafuliwa. Wewe kama mwanafunzi unajisikiaje shule yako inapochafuliwa?
Najisikia vibaya ila kwa sababu kitu kimeshatokea sina jinsi.
Walimu wanasemaje sasa mpaka sasa hivi?
Wewe unasema Esther amerudi. Esther kama amepatikana basi ameondoka tena. Esther hapa hayupo. Na bila shaka katoroka na muuza mkaa.
We kweli
Ndio hivyo ninavyokuambia.
kwamba unataka utuambie kwamba Esther mpaka sasa hivi hayupo tena nyumbani tena?
Mimi Esther ni rafiki yangu, hayupo nyumbani na wanaume wake karibu kila siku anazidi tu kumtafuta, lakini hawaelewi. Naambieni popote mlipo, Esther kaenda kwa muuza mkaa. Mtafuteni muuza mkaa alipo, mtapata Esther.
I say katoroka lini? Jana au juzi?
Siku tatu sasa.
Siku tatu toka ameondoka. I say hatari sana. Kwa mpaka sasa hivi mtazamaji, kumbe Esther tunaongea, lakini Esther pia hayupo shuleni na wala shuleni hajaonekana. Inavyoonekana ni kwamba ameenda tena kwa muuza mkaa. Sasa Esther kwa alivyohojiwa alidai kwamba kuna manyanyaso ambayo wanafunzi kama wanafunzi mnayapata hapa shuleni. Unafikiri wewe kama mwanafunzi ni manyanyaso gani ambayo yana au ni mateso gani ambayo mnayapata hapa shuleni?
Esther analalamika hivyo labda tu hataki shule, lakini hii shule ni ya kawaida kama shule nyingine.
Labda kwa upande wa viboko, labda na adhabu.
Adhabu zipo tu, ni kawaida, hamna tofauti na shule nyingine.
Labda walimu wa panda hili unawaambia nini? Mpaka sasa hivi walimu wa panda hili maana yake wameshachafuliwa. Unawaambia nini walimu?
Nawaambiaje, waweke kikao, mkuu awaambie wanaume wenzie waache kutongoza wanafunzi, wao ndo wanasababisha shule hii ichafuliwe na sio watu wengine, ni walimu.
Unafikiri ni njia gani ambayo inaweza ikawa ni nzuri kuisafisha shule sasa?
Wa control tu heshima zao.
Wa control heshima zao. Okay. Basi mpenzi mtazamaji, hicho ndicho kinachojiri. Hapa Esther hayupo, tutapata tena kisa kingine. Esther yuko wapi? Esther baada ya kupita ile sakasaka, kumbe inaonekana sasa Esther bado hajarudi shuleni. Nakwambia hivi, sabu utapata stori nzuri na za kweli katika chaneli hii. Wanaofikiri ni uongo, sasa tutafanya juhudi tumpate Esther, tuone Esther anazungumziaje hili. Na kutakia utazamaji mwema, siku njema, chao.